Okay bana, leo hii tunaanzia kwa bwana mkubwa. Huyu bwana mkubwa ameingia kwenye 18 za bosi wake Mzee Nasri. Mzee Nasri anamwambia, sikiliza dogo, umefanya vitu ambavyo sijakutuma. Sasa naanza kuona unajichukulia mamlaka mikononi. Tafadhali dogo, sasa nataka nikupe kazi. Kazi ambayo ukiifanya tutakuwa sambamba. Umeelewa kijana? Kazi na ambayo nataka nikupe bana, nataka uniulie Zein. Hiyo ndio itakuwa njia yako pekee ya mimi kukusamea wewe. Hayo maneno alisema Mzee Nasri. Kisha mzee yule akasema na kuamuru mabodyguard wamwachie bwana yule pale chini. Sasa kwa upande wa pili, Bibi Sara alikuwa anatoka out kwenda kukutana na bwana mkubwa Zein. Ila sasa Zein alipiga simu na kumjulisha kwamba ndugu yake Nuru yuko salama, yuko sawa hapo hospitalini, lakini asitoke kwanza hapo nyumbani, anakuja kumpitia. Bibi yule Sara alitikia sawa na kuja. Sasa bwana mkubwa kati anataka kupanda ile gari lake, alipata kuona kuna gari nyeusi. Ile gari nyeusi kabisa ifa. Ile jamaa akatoa chuma akaanza sasa kumfiatulia bwana mkubwa huyu risasi zile ambazo zilimfikia maeneo ya bega la kushoto. Bwana mkubwa yule akaanza sasa kujikokota ili kuona ni nani aliyemshuti, ila bwana mkubwa yule aliyeshuti aliwahi kwa kufunga madirisha ya gari yake. Sasa kisha akasema huyu bwana mkubwa akaendelea kujikokota kokota pale chini. Mwisho siku Zein akapoteza fahamu na kuzimia pale pale. Sasa bibi yule alisubiria sana sana nje kwake Zein atokee, ila Zein hakutokea. Bibi yule akaamua sasa kumpigia simu, ila sasa simu inaita we, inaita we, haipokeleki. Sasa kumbe huku Zein bwana alimwaisha hospitalini alikiwa ndani ya gari la wagonjwa. Sasa bibi yule akaingia ndani akauliza sana mfanyakazi wake, kulikoni, mbona mpaka sasa hivi hajatokea? Bibi yule akasema labda atakuwa yuko njiani, subiri nisubirie. Sasa kwa bwana mkubwa amepelekwa hospitalini, hali yake ni mbaya, madaktari wanajaribu kumwacha kwenye chumba cha upasuaji. Sasa mwisho wa siku bibi yule Sara kabisa ampigie shoga yake Tima na kuanza kumwambia hali anayopitia sasa hivi. Na ile bibi yule akamwambia hivi, sikiliza, jana nimeshindwa kuja ofisini kutokana na mambo ambayo yanaendelea pale ofisini, sijapendeza nao sana. Siwezi kuja ofisini nikaanza kufake smile yangu, tabasamu, kila kitu, siwezi. Tafadhali nakuomba uniache sana, nahitaji kupumzika kwa sasa hivi. Akamwambia sawa basi, kama hivyo unataka kupumzika, hamna shida. Mwisho wa siku wale wakakatiana simu, ila bibi yule Tima alikuwa anatokwa na machozi sana kwa sababu ashaanza kumuona kama Karamu amuone, huku bibi yule Sara alikuwa anaendelea kumsubiria zake Zein. Sasa kwa upande wa pili bwana Wele alipewa taarifa na yeye akaamua kumpa taarifa Karamu kwamba ndugu yake Zein ameshambuliwa. Kisha bwana Karamu kauliza ni wapi niende nikamuone ndugu yangu. Kisha bwana mkubwa Karamu akapanda ndani ya gari yake huyo akaelekea sasa kule alipolazwa bwana mkubwa. Sasa nako huku Zein, huku Sara naye anapigwa simu na kuambiwa kwamba Zein ameshambuliwa na risasi. Kisha bibi yule akaamua kufunga safari kuelekea kule. Nako Tima vile vile naye mama mtu anapewa taarifa kwamba mwanae ameshambuliwa na risasi. Mama mtu alishtuka.